Lakini la pili, la kituo cha afya, tarafa yetu ni kubwa sana, pana zahanati kubwa kubwa kule Misigiri, lakini pana zahanati hapa Uwanza, pana kituo kingine, zahanati nyingine inayofanya kazi Maluga, lakini Kinampanda ndio senta kubwa hata ya watu wanaotoka bondeni. Hapa huduma ikiwa nzuri, hata mtu anayetoka bondeni ataanzia Kinampanda kabla hajafika Kiomboi. Lakini hata watu wa kutoka wapi huku Tumuli, pakiwa na huduma nzuri atakuja. Lakini kingine, tuna vijiji ambavyo vimezuiwa na mto kwenda Kiomboi. Hapa ni karibu zaidi, Kinampanda ni karibu zaidi. Kwa maana hiyo, niwahakikishie kwamba kwa hatua hii na kwa mkusanyiko wetu huu tuunge mkono wazo hili linalokuja leo, na tutapata mchanganuo, alafu baada ya hapo tutapata maelezo mawili matatu kutoka kwa wenzetu. Lakini mimi kutoka kwenye ofisi yangu, la kwanza ninaloanza nalo kwenye hicho kituo cha afya, na naelekeza wenzetu wa wilaya watukubalie tu hiki kituo cha hapa kiwe cha tofauti na vituo vingine. Jengeni kubwa kuliko vituo vya afya vyote vilivyoko kwenye kata hii hapa, viendane na hadhi ya ukubwa wa tarafa ya Kinampanda. Zile ramani mlizowahi kuziona kubwa, hii hapa iwe kubwa kuliko vyote vile, ili pawe pana sehemu ya matibabu ya kawaida, pawe pana sehemu ya kulaza akina mama wanaojifungua, pawe pana sehemu ya wagonjwa wengine. Hata iwe kubwa ikaribiane na hospitali ya wilaya ya Mkalama, siko alelile na ndipa labda hiyo jiji tu la wilaya ya Ndondo zia. Wekeni kiwe na ukubwa wa kutosha. Na mimi pa kuanzia hii wiki vifaa vinavyokamilika hapa, naanza na mifuko 200 ya simenti hapa, na injinia pamoja na fundi wetu atatuambia nondo zinatakiwa ngapi kuanzia tunapoanza. Haya, amesema tukianza na 100 sio mbaya, nondo 100 na zenyewe zinashuka pamoja na simenti tunapoanza.